Nimepita naye katika mabonde, katika milima, katika shida zote. Akasema, baba, tutapambana mpaka tutafika. Nikamwambia Raymond, naamini kabisa Mungu atanipa neema, hata mke wako nitamuona. Haleluya. Ni mdogo kwenye umri, lakini amekuwa na ufahamu mkubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema ya leo. Leo pia nimeweza kumwona Jenifer binti yangu. Mungu akubariki sana. Huyu ndio atakuwa mume wako wakufa na Raymond. Ndiye atakuwa ndio mke wa kufa na wala sitahitaji tena kuja kusikia kwamba baba nilikosea kuona. Yaani naifuta hiyo katika madhabahu hii. Umeelewana? Yaani ni hapa mpaka kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu naomba sasa nisome tu maneno machache sana ambayo pia naamini yatakuwa baraka katikati yetu. Amina. Naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Nitaanzia mstari wa 4. Umeandikwa hivi. Hivi ndivyo vizazi, asema hivi. Hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Asema siku ile Bwana alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka. Asema bado, kwa maana Bwana Mungu hakuinyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuweza kuitunza ardhi. Sema hapana mtu wa kuweza kuitunza ardhi. Mstari wa 6 umeandikwa hivi: ukungu ukapanda katika ardhi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi yake ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya Bwana Mungu. Asema akachipusha katika ardhi kila mti unaotumika kwa macho na kwa kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani ya, anasema katikati ya bustani ya Edeni, na kutilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kwa nchi. Mstari wa 20 unasema jina la kwanza ni Pishon, nao ndio ule mti ambao unapita kati ya vidi. Nini ninachotaka kuongea hapa? Ninachotaka kuongea ni hiki kwamba Mungu alipokuwa amemaliza uumbaji, baada ya kumaliza uumbaji wa vitu vyote, akaona vema katika ule uumbaji akamilishe, aweze kumfanya mtu kwa mfano na kwa sura yake, ili wakatawale wakamiliki kwa niaba ya Mungu. Tendo lile lilikuwa ni upendo wa kimungu katika maisha yetu ya kila siku. Sasa leo pia bustani ya Eden yaweza katafsiriwa kama kanisa, lakini pia wakati mwingine ni aina ya maisha ambayo mtu anakwenda kuianza. Sasa ukishuka huku chini, Mungu akasema nitamfanyia huyu Adamu au huyu mtu wa kufanana naye katika maisha yake. Nini ninachotaka kuongea? Ninachotaka kuongea ni hiki. Mungu ndiye mwanzilishi wa jambo hili katika maisha ya viumbe vyote. Na hakuna jambo gumu katika ulimwengu tulio nao kuweza kupata mke. Kuna wanawake, kuna mke, si ndio? Lakini pia kuna mume na kuna wanaume. Sasa mambo yote haya mazuri ili pia yaweze kufanikiwa katika maisha yetu, tunapohubiri Injili, watu waokolewe, watu waje ndani ya nyumba ya Mungu. Ndani ya nyumba ya Mungu ndio bustani yenyewe ya Edeni, ambayo Mungu anakuwa na neno la kuweza pia kusema na watu wake. Sasa baada ya Mungu kukamilisha uumbaji, maandiko yanasema kwamba Mungu alipokuwa amemuona Adamu, akaona ni mtu ambaye amefanyaje? Amepungukiwa. Kisha akasema nitamfanyia mtu wa kufanana naye ambaye ni msaidizi wake. Nachotaka kuongea ambacho pia nadhani tukielewe ni hiki. Mungu anapompatia mtu mke, jambo hilo Mungu anakuwa amekwisha kulipiga muhuri. Na kitu kingine ambacho kimekuwa kikileta shida sana, hata pia katika baadhi ya madhehebu, wakati mwingine pia kuna maeneo mengi tunakosea sana.
Watu wanaweka sheria nyingi kupita kiasi. Siku ya kwanza mtu Mungu anapomuidhinishia kwamba fulani atakuwa tayari ni mkeo, na hao watu wakawa wamepatana kwa hiari kutoka moyoni, toka siku ile Mungu anapiga muhuri. Akishapiga muhuri, kinachofuata unapokuja kumshirikisha mchungaji, maana yake cha msingi kinachotakiwa pale ni kuwaombea baraka, lakini pia kuwafundisha kuishi katika maisha ya uaminifu. Ndoa ni agano au ni patano la watu wawili wanapokubaliana, wakania kwa pamoja, wakaamua. Mungu anapopiga muhuri hategemei katika jambo lile kuona kama pia kutatokea uvunjifu wa uaminifu. Sasa sisi ambao tumeokoka ni tofauti sana na mtu ambaye hajaweza kumjua Mungu. Sisi tuna taratibu zetu za kuweza kubariki ndoa au pia aidha namna ya kuweza kupata mke. Na jambo la vijana wangu hawa nilishashirikishwa kabla, lakini pia kama baba wa kiroho sikuwa na haraka ya kutaka kukurupuka kuliweka kwanza wazi mbele yenu, ila tayari nilikuwa nalielewa, lakini pia nikawa ninaendelea kuliombea kwamba Mungu aliyewaunganisha watu hawa asimame katika maisha yao. Na unapoona mtu amekushirikisha jambo la aina hii, lazima pia ufahamu kabisa kwamba kwanza huyo mtu amekuheshimu, lakini pia ujue hili jambo hata mbele za Mungu limekuwa na baraka, na ndiyo maana hawajaamua sasa kufanya katika kificho, limeamua kuwa wazi. Kwa hiyo baada ya maombi haya, kitu ambacho kama kanisa tunatakiwa tujue, watakapotoka hapa tayari ni mume na mke katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kukuthibitishia ni hiki: jambo hili tayari lina idhini na lina kibali cha kimungu. Kwa hiyo ili madamu wameshalishirikisha na limekuja madhabahuni, ninaomba tusiwe kama wale watu wa dini kule ambao wamebobea katika sheria ambazo wao wenyewe zinafanyaje, zinawashinda. Cha msingi tutakachokwenda kukiomba hapa ni ibada ya utakaso, lakini pia na kuweka mikononi mwa Mungu maisha yao yakawe ni yenye heri na baraka. Na mimi kwanza niwapongeze vijana wangu hawa kwa umri walionao kusimama katika wokovu bila Mungu ni changamoto, lakini ni Yesu amesimama katikati yao. Amina. Kwa hiyo nitakwenda kuunganisha, lakini pia katika ndoa au katika mahusiano ya watu wawili, kitu kimoja cha hatari sana ambacho watu wengi wakijui, ogopa sana mtu wa tatu. Nimesema ogopa sana mtu wangapi? Ndoa ni ya watu wangapi? Wawili. Maandiko yanasema kwamba mume na mke wataacha wazazi, wataambatana, watakuwa mwili mmoja. Sasa kwenye mwili mmoja hapo, tusimruhusu adui akapata nafasi akaja kuuliza ati hivi ni kweli Raymond umeoa? Unasema ndio nimeoa. Haleluya. Nasikia Jenifer? Na kwa wawili hakuna jambo linashindikana, hata kama kuna maeneo watakuwa wamepishana kidogo, wasiruhusu mtu wa tatu kuja kuwashauri, kwa sababu wakati wao wanatafutana, hata mimi mwenyewe sikumtuma Raymond akatafute mwanamke wa aina gani, nimewahi kukushinikiza, ila Mungu alisema na wewe. Haleluya. Sasa kuna watu wanapoona watu wameungana wanaanzaga kuibua tu maneno ati sielewi elewi, ila haikuhusu. Hawa tayari wamekushamaliza ukurasa wao, tunawaombea baraka, maisha kuanzia hapo yafanye hivyo, yaanze katika jina la Yesu. Amina. Kwanza pia ni jambo la baraka. Nitaanza kufurahi kuona Raymond ameongozana na mke wake ameshikana mikono. Huyu akishakuwa mkeo, hakuna haja ya kwanza kuona aibu. Mkienda sokoni mko pamoja, popote pale mko pamoja. Sawa vijana wangu? Haleluya. Kwa hiyo hili jambo ni tendo la baraka. Amina. Na hata wewe ambao bado hujaolewa, na kuombea Mungu akufungulie milango kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo cha msingi ambacho tunataka nilishirikishe kanisa kwamba tunapaswa kuwaombea watoto hawa ili Mungu akaonekane katika maisha yao. Chochote kilicho kinyume na jambo hili ambalo tayari Mungu amelianzisha ndani ya moyo wao, naomba likaribiwe katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ndiye anayeunganisha watu na safari yao kuanzia sasa itaanzia hapa. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Jenifer, utaanza kuitwa Mrs. Raymond.
Alafu na Raymond nasema nitakuwa nasema mume wa Jennifer. Yaani naposema mume wa Jennifer, maana yake watu wajue kabisa kwamba una mke ambaye anaitwa nani? Ambaye anaitwa nani? Ambaye anaitwa nani? Haleluya. Litakuwa ni jambo la baraka sana. Kama pia unavyoona ni vijana wadogo lakini wamependeza katika Bwana. Na hata mimi pia baba yao kiroho ninatiwa moyo. Haleluya. Umefanya la maana sana. Ndoa hii nitaifuatilia mpaka iwe ndoa bora kuliko za vijana wote duniani, lakini sio hapa. Sitakuwa jambo zuri. Kwa hiyo ninaombea baraka na mafanikio. Sasa naomba utamshika mke wako kwa mkono wa kulia. Mshike. Mungu mwanadamu asikitenganishe tena. Amina. Tangu leo anakuwa ni mume na mke katika jina la Yesu. Naomba niombe kwa ajili yao. Wewe pia mwingine funika macho, utaendelea pia kutamka maneno mazuri kwa ajili ya ndugu zetu hawa katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta vijana mikononi mwako, wamekwisha kuungana kama mume na mke. Naomba neema ya ulinzi wako ikatembee katika maisha yao, usiwaache wala kuwapungukia. Zaidi ya yote pia Bwana, naomba ukaendelee kuwaosha na kuwatakasa. Ninasimama kinyume na ila zote na kila mikakati mibovu na kila mipango ambayo ilikuwa imepangiwa katika maisha yao, naomba ikashindwe na kuharibiwa katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ikapate kuwa juu yao. Ninawabariki, ninaomba Mungu watakase, ninaomba Mungu wahifadhi, ninaomba Mungu walinde wanapoingia na wanapotoka, maisha yao yakawe ni heri ya baraka. Chochote kilicho kinyume ninakiharibu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu watakuwa na ushuhuda mzuri. Ninaweka chini ya uwepo na ulinzi wako Bwana, katika jina la Yesu. Mungu kawaoshe na kuwatakasa damu yako ya haki. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki. Ibada yetu inaishia hapo na Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya. Tunaondoka na mshika mkono. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Mama Kibona anasema muziki wa kutokea. Yes. Tunawasindikiza kwa muziki. Amen. Tayari ni mkeo, unamshika mkono, hakuna kona hiyo. Namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Yes.